ذكر وموعظة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Jambo la kwanza napenda kuwapongeza wale wote waliochangia katika suala zima la masala ya korona, tulipokuwa tukielezea kuhusu janga hili la korona katika video ambayo imetangulia. Wako wale ambao walikomenti na wakapongeza juu ya yale ambayo kwamba niliweza kuyazungumzia mimi kama Abu Shuraim, lakini pia twapenda au napenda pia kuwapongeza wale ambao walichangia, lakini kwa njia tofauti, bali walichangia kwa njia ya kulaumu. Twapenda tuwapongeze juu ya hilo, kwa sababu kila mkifanya hivyo ndo na sisi pia tunazidi kujiweka sawa katika uzungumzaji wetu na katika maelekezo yetu. Almuhimu ni kuwa kabla huja kompleni, hakikisha umeweza kuyafahamu yale maneno ambayo tumeweza kuyazungumza, kwa sababu wengi katika wale wanaokompleni mara nyingi wanatoa hukumu na kukompleni, thumma baada dhalika unaanza kujuta kwa yale ambayo umeweza kuyazungumza. Kwa hivyo muhimu ni kabla huja kompleni, kwanza hakikisha umeweza kufuatilia yale maneno vizuri kabisa na kuyaelewa, na pia itakuwa ni uzuri katika kukompleni kwako ukompleni kiustaarabu, kwa sababu hata kama umekosea katika kukompleni, katika kulaumu, itakuwa hukufanya jambo ambalo kwamba litakuletea yani wewe yani wasiwasi, kwa sababu umekompleni kwa njia nzuri hata kama umekosea. Jambo la pili, napenda tuwaambie wale ambao waliweza kuwashambulia mashehe kwa sababu yangu mimi, kwa vile kuwa nimesema ya kwamba nilikuwa sikubaliani na janga hili la korona hapo awali, lakini hivi sasa nimekubaliana nalo kwa vile kuwa naliona janga hili kwa jicho langu. Napenda niseme ya kwamba haya yalikuwa ni maoni yangu, hata kama baadhi ya mashehe walikuwa na msimamo kama wangu, wana haki kuwa na msimamo kama huu, kwa sababu si kila kinachozungumzwa yafaa watu wote waamini. Qur'ani peke yake na hadithi peke yake ndivyo vitabu ambavyo vikisema yafaa watu wote wawe ni wenye kuyaamini, ingawa tukienda katika upande wa hadithi tutakuta kuwa ziko baadhi ya hadithi ambazo pia tumeambiwa tusiziamini, kwa sababu katika hadithi hizo kuna hadithi ambazo kwamba ni maudhu, kuna hadithi ambazo ni makdhuba, zimesingiziwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hata hivi sasa ikiwa amesimama mtu yeyote kuzungumza lolote, basi huwa ni lazima jambo kama lile tulikague na tulifanyie tabayun mpaka tuone kuwa lina uhakika, ndipo hapo tuwe na nafasi ya kuliamini. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, wakati wote ikikuja mtu fasik na habari yoyote, basi tusiamini moja kwa moja mpaka kwanza tuifanyie tabayun, hususan ikiwa jambo kama lile lina utata. Na jambo kama hili la habari ya korona kuwa ipo katika mji wa Mombasa au haipo, au ipo duniani ama haipo, na je, tujikinge vipi na ugonjwa kama huu, ni jambo ambalo lilikuwa na mvutano mkubwa sana. Ni wataalamu wa pande mbili. Kuna wale ambao walikuwa wakisema ya kwamba janga hili la korona lipo na yafaa tujilinde kama vile tunavyotakiwa hivi sasa tujilinde kwa kuvaa maski na kwa kutokurubiana, watu wawe ni wenye kuepukana na kutojumuika katika mikutano na katika sehemu za mijumuiko, na pia watu wawe ni wenye kujisanitize kila wakati. Huu ni msimamo ambao ulitolewa na baadhi ya madaktari katika dunia hii, lakini pia utakuta ya kuwa kuna baadhi ya madaktari ambao wao pia ni wataalamu, ni madaktari ambao wamesoma, wao wakasema kwa la, ni kweli hili janga liko, lakini haitakiwi watu wajilinde kama vile walivyosema hawa madaktari ambao kwamba waliotangulia.
Kwa hivyo hii ni misimamo miwili ambayo kwamba imegongana kupitia wataalamu juu ya suala kama hili la korona.
My name is Professor Dolores Cahill. My background is molecular biology and immunology, and I'm also here as president of the World Doctors Alliance and supporting ACU2020.org. It's my pleasure to be with my colleagues, including Dr. Heiko Schöning, Dr. Mohammed Adil. And we're here to say that there is good news. The coronavirus is a seasonal virus that causes illness and symptoms from December to April, and that for people who have symptoms, there are treatments like inhaled steroids, hydroxychloroquine and zinc. So there is no need for the lockdown, there is no need for fear, there's no need for masks, for social distancing, or for quarantining people. They are locking people in their homes for last year's flu, for where there is an effective treatment. So we want to communicate this message to people. There is no need for fear. And I'm involved in a number of
Ikiwa wataalamu wamehitilafiana, kef sisi wenye kuwafuata hao wataalamu? Na tumesema hapo awali ya kwamba jambo kama hili sisi kama sisi, pamoja na kuwa baadhi yetu ni mashehe, baadhi yetu ni walimu, baadhi yetu ni waadhini, baadhi yetu ni watu wa kawaida kama mimi, ili tuweze kutukua mwelekeo katika jambo hili ni lazima tuwaulize wataalamu, na wataalamu tayari wamehitilafiana, tayari huyu ametukua msimamo tofauti na mwingine. Vipi sisi moja kwa moja tutukua uamuzi tuseme ya kwa hawa ndio wako katika sawa au hawa ndio wako katika sawa? Ni lazima kwanza tufanye ile uchunguzi. Mimi binafsi ndipo nikaja nikasema kwa hivi sasa, kwa vile kuwa nimeliona janga hili kwa macho yangu, mimi binafsi nikasema kuwa hivi sasa nimeamini kuwa kweli janga la korona lipo. Lakini pia mtazamaji, wewe una nafasi ya kulikataa hili ambalo kwamba mimi nimelizungumza. Una nafasi ya kuukataa msimamo wangu kama huu. Masala kama haya sisi hatufai kuingizana katika lawama. Sisi yafaa tuingizane katika lawama pale unapomwona mtu amekwenda kinyume na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekwenda kinyume na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo napenda katika video zetu zote, yani tujitizame kwanza kabla hatujazungumza, kabla hatujalaumu, kabla hatujakomenti, kabla hujanyanyua vidole vyako kuandika, kwanza muangalie aliozungumza ni nani, amezungumza kwa niaba ya nani, amezungumza nini, thumma baada dhalika ndo uanze kukomplaini kulingamana na yule aliyozungumza au na kile alichokizungumza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.